Maisha, custom, tradition, culture imejifungamanisha na ile ardhi. Wana mto wao, wana msitu wao, wana mawe yao, wana miti yao. We are Africans. We have our culture. Unamfukuza mwenzako nyumbani kwao, unampeleka Msomera. Mzee, nyumbani kuna mbadala? Hakunaga mbadala wa nyumbani. Unaweza ukawatafutia maeneo ya malisho. Leave the Maasai to Ngorongoro. It is their land. You call it Ngorongoro, they call it home. You call it national park, they call it home. It's their home. Tuna taifa lenye viongozi wakatili wasiokuwa na huruma. Unamng'oa mtu, unampiga mtu, unamjeruhi mtu kwa kosa la kuishi nyumbani kwao, yani kwa kosa la kuzaliwa Ngorongoro.
Kwa nini tunapenda, narudi tena, kwa nini tunapenda ku base kwenye upande mmoja wakati tunazungumza hili jambo? Sakata la Ngorongoro nafikiri ni sakata ndefu zaidi na bado hatujasikiliza hoja za serikali na mantiki na kile hoja. Lakini mimi ukifika maeneo kule Msomera na maana mazingira yalivyotengenezwa bado amini sio mazingira rafiki.
Mzee, Masai ana culture yake. Culture yako inafungamana na mazingira yako, ardhi yako. Vinginevyo si tungesema Wapalestina wakabebwa waletwe Mtwara. Wana haja gani ya kung'ang'ania pale Palestina wanapopigana kila siku na Israeli? Si tupeleke malori tukawabebe tu, wengine waende Mtwara, wengine Nachingwea, wengine Usangu, si tukawabebe wa Palestina. Why? Kwa sababu a Palestine they have their ile ardhi yako, eneo lako lina utambulisho wako kiasili. Ndio maana hata Mungu aliposema labda wana Israeli alitamka mipaka ya eneo analowapa. Wamaasai lile ni eneo lao ambalo mila, uchumi, mazingira, they call it home. Ukimuondoa pale unampeleka Mmasai Msomera, unamjengea kale kaheji, kachumba kavyumba chumba kimoja na sebule Mmasai au vyumba viwili. Unataka nini? Masai they are polygamous, potentially polygamous. Mmasai hahitaji kuona barabara za lami, anataka kuona mifugo. Kama Ngorongoro ni ndogo, mumepima misitu mingapi kwa ajili ya malisho ya wanyama? Watuonyeshe. Lakini ajabu yake kila malisho ya wanyama yanatangazwa kuwa misitu ya hifadhi, ili wakamate mifugo yao waiuze, alafu waseme Wamasai na Wasukuma wana. Lakini juzi nimeona wanazunguka kule kwenda kwa Wasukuma kutembea kwenye kaburi la Magufuli kujidai wanaani, ila Magufuli alipiga marufuku, alisema waacheni, rejeeni, alisema waacheni watu wote kwenye hifadhi, acheni kuwaondoa. Lakini hawa watu wanaondoa watu kinyume na Magufuli, lakini wanakwenda kwenye kaburi ya Magufuli kule wakijidai wamelegeza sura, wanasikia uchungu, kumbe wanaenda kumkebei. Kwa sababu namna pekee ya kumheshimu Magufuli, kama wanamheshimu, waheshimu sheria zinazotunza rasilimali za nchi, waheshimu haki ya wazao wa kuishi kwenye maeneo yao ya asili. Mnyakyusa ana maeneo yake ni Kyela, Rungwe na Busokelo. Mchaga na maeneo yake. Huwezi kwenda ukasomba Wachaga wote eti mlima Kilimanjaro barabara inayeyuka uwapeleke Zanzibar. Tunachotaka ni lazima sera ziangalie ni namna gani tu accommodate zile shughuli za Wamasai katika namna ambavyo zitakuwa environmental friendly, na maana yake ni kuwatengea maana ya malisho. Wanajua nyumbani ni Ngorongoro, wataenda kukaa Ngorongoro, malisho yao yako Msomera. Mimi ninachokataa ni kule kuwaambia watu hakuna kurudi, serikali inasitisha huduma za jamii, serikali inasitisha kila kitu. Ile ni extermination ya culture na future ya Wamasai. Kwa hiyo haya mambo yote haya ni kwa sababu kuwa na katiba mbovu, kuwa na bunge bovu ambalo halijali maslahi ya wananchi, ambayo inatupelekea tuwe na serikali ambayo haithamini uhai na future ya taifa letu. Ndio maana ni rahisi sana Mwarabu kupata eneo la kukaa pale akawinda wanyama wetu, lakini ni vigumu sana kumwacha Mmasai ambaye hashughuliki na mnyama wako, wala Mmasai hashughuliki na kufyeka misitu, hashughuliki na kupasua mbao, hashughuliki sijui na biashara ya kuuza magogo. Yeye anauza mifugo, mifugo inakunya pale, ikolojia inaendelea. Lakini leo unataka kuniambia Mwarabu atakuwa na ikolojia ya mazingira ya Ngorongoro kuliko Mmasai? It's a very stupid concept.
Tukuone ukitimkia Chadema. Na bahati nzuri milango imefunguliwa.
Mimi niseme ukweli kwamba nilikuwa Chadema, na ili watu wajue mimi nimekuwa mwanachama wa Chadema na niliondoka Chadema kwa sababu, na hata nilivyoondoka Chadema sikugombana na mtu yoyote, sikutukana yote. Niliwaeleza watu kwamba kuna mambo mazuri, lakini kuna hoja za msingi zilizosababisha niondoke Chadema.
Kwa sasa kipaumbele chetu cha kwanza ni katiba, tunadai katiba. Lakini nikiulizwa kama mtu mwenye akili timamu, nitawaambia Watanzania waiunge mkono Chadema kwa sasa. Kwa sababu mimi naiunga mkono, ndio maana niko huku, ila sijahama NCCR.
Wewe swali langu lilikuwa hivyo, maana yake
Yaani maana yake siwezi kuambia Watanzania waiunge mkono NCCR wakati naelewa ina viongozi wabovu.
tafsiri yake ni kwamba wewe sasa hivi uko tayari kutimkia Chadema.
Hapana, mimi naamini katika, mimi ni pragmatic person. Mimi ni mtu ambaye naamini katika kutofautiana kwa mawazo sio uadui, na kwamba ninapoiunga mkono CCM, kwa mfano wengi walikuwa wanasema mimi namuunga mkono Magufuli, lakini mimi nilikuwa namkosoa, lakini kuna sehemu nakubali, yani kuna vitu fulani, kwa sababu Magufuli alikuwa na ile sense ya leadership. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sikubaliani naye kabisa, hasa katika masuala ya kuheshimu maamuzi ya mahakama na utawala wa sheria na swala la freedom of expression. Mimi hapo nilikuwa natofautiana naye, lakini uthubutu na kufanya maamuzi ni moja ya maeneo niliyokuwa nikimkubali sana, kwa sababu we need that kind of leadership kwenye nchi kama hizi za kwetu. Ndio maana uone, angalia alivyokuwa akijenga zile reli wanaita standard gauge. Angalia baada tu ya mzee Magufuli kuondoka, si umeona bei ilifanya nini? Yaani tafsiri maana yake wapigaji wamerudi, ndio wale waliotuambia polepole kwamba wauni wapo.
Unafikiria kugombea tena ubunge?
Kwa sasa kwa kweli sina hamu ya kugombea ubunge kwa sababu najua kabisa anayeshinda ni yule anayeamuliwa na CCM, sio anayeamua wananchi. Hamu yangu kubwa saizi ni kuona katiba mpya.
Kwa hiyo ikifika hata mwakani inawezekana tusikuone tena pale Busokelo.
Tutapata katiba mpya, na tukipata katiba mpya nitagombea. Na mimi sijui kwa nini watu wanasema Busokelo tu. Mimi Arusha hapa ni nyumbani, mimi Mbeya mjini ni nyumbani,
Sisi Kwa unachukua ile dhana kwamba Mtanzania kila eneo ni pake au nyumbani kwa asili hapa Arusha.
Busokelo ni nyumbani. Ni nyumbani kabisa. Mimi nimezaliwa hapa. Nimekaa hapa. Mimi nimekulia na kusoma Busokelo.
Umezaliwa Arusha ukasoma Busokelo.
Nimesoma Busokelo, nimekaa na ndiko wazazi wangu wanakotoka. Mimi naishi Mbeya, ndiko nakofanya shughuli zangu. Sasa mimi nashangaa watu wana hofu sana. Kwa hiyo mimi ukiniona Arusha niko nyumbani. Ukiniona Mbeya niko nyumbani. Ukiniona Busokelo niko nyumbani. Kwa hiyo popote
Pengine watu wananyoshea kidole Busokelo kwa sababu ndio eneo ambalo umeweka kambi hasa kwenye maisha ya kisiasa.
mimi nachoambia Watanzania kwanza, mimi siamini katika umiliki wa majimbo. Ndio maana sasa hizi naamisha, wako watu wengi kwenye upinzani wanaweza wakagombea Busokelo, wakagombea Mbeya, wakagombea Arusha. Kwa hiyo hii kunasibisha watu na majimbo, it's something I don't believe. Tusinasibishe majimbo na watu, tutaleta tabia ile ile ya CCM. Mpaka mtu anasema watu wangu, kana kwamba anamiliki watu, umiliki watu. Kwa hiyo tusinasibishe na majimbo. Mimi hata wale ninaofanya nao kazi wanaelewa. Mimi niliwaambia Busokelo liko open. Kama mtu amekuwa meneja kwenye kampeni yako, kwa nini usiwe meneja kwenye kampeni yake? Lazima tuelewe kwamba kama unapenda kuongoza, penda kuongozwa pia. That's what I believe.
Kwa hiyo mpaka sasa hujafanya maamuzi yoyote, aidha ni Busokelo wapi wapi, lakini hujafanya maamuzi kama utagombea.
Asijafanya maamuzi. Swala maamuzi yoyote nimefanya kwamba kipaumbele changu ni katiba kwanza.
Ikiwa mambo yapo kama hivi yalivyo sasa, hatuwezi kuona, maana tafsiri.
Hatutaruhusu mambo yafike hivi. Tumeshasema tutazungumza lugha ngumu sana. Tumeshasema na watatuelewa. Yaani nawaambia kuna mtu anafikiri kwamba tutashindwa. Sisi hatushindwi. Tunasema tuna hekima, tuna upendo, tuna uchungu na taifa hili.
Septemba, Oktoba, Novemba serikali za mitaa huenda zikafanyika.
Brother, I repeat again, tunawaambia wenzetu watusikilize. Hatutaki kutumia wingi wetu kipumbavu ili baadaye tuje tucheke.
Na mtaruhusu hata serikali za mitaa hizi.
Nasema wenzetu watusikilize. Hatutaruhusu kudhalilishwa tena, na hatuko tayari kutumia wingi wetu kipumbavu. Ila wakati tulazimisha kutafuna konokono, tutamtafuna bila chumvi.
Wanaharakati, siasa na sheria, maanake taaluma. Wapi unakuwa comfortable sana ukisimama? Maanake kuna muda unapaswa kuswitch kama mwanasiasa, kuna muda sasa hivi ni kama wanaharakati ndio wameonekana kupamba, lakini wewe ni mwanataaluma.
Yeah. Mimi ukweli sipendi kuwa mwanasheria, sipendi kuwa mwanaharakati wala mwanasiasa, napenda kuwa mimi. I like to be me, myself.
Lakini unayoyafanya ndio na
That is how people will interpret me, kutegemea mwe mtu uko kwenye engo gani. Lakini mimi ninachopenda Ni self esteem, kujua mimi ni nani. Ndio maana siku zote mimi huwa natoa challenge, kama kuna mtu anafikiri anaweza akatoa rushwa alete kwangu. Kwa sababu gani? I know my value, kwamba mimi sinunuliki. Naelewa kwamba money is not everything, cheo is not everything, because I know my value. Kwa hiyo mimi siku zote sifungwi na siasa, sifungwi na taaluma, sifungwi na wanaharakati.
Na taaluma yako
Siku zote najiuliza mimi ni nani? Kwa nini nipo? Nisingekuwepo ingekuwaje? Siku ya mwisho mbele ya Mungu nitatoa hesabu gani? Haya ndio mambo ninayojiuliza. Haya mengine nakuachia kila mtu anitafsiri. Kuna mtu ananiona mchochezi, wengine wameniona muhaini, wengine wameniona mkorofi, wengine wameniona mjinga, ambaye wengine wameniona mzembe. Kwa hiyo kila mtu anakudefine and don't play on their feet.
Na unaheshimu.
Just play, stand on your ground. Yes. Yes, kabisa. Ndio maana mimi hata siku moja mtu akinitusi unioni nikimjibu. Kwa nini? Kwa sababu amenifanyia analysis na kuna engo amenipata kwa namna yake na uwezo wa ufahamu wake. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe endelea kujimanifest.